Wakulima katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, wameonyesha kutoridhishwa kwao na kile wanachosema ni taratibu ndefu za kupata mbolea ya ruzuku. Aidha, wanasema kuwa kuhifadhiwa kwa mbolea hiyo mjini Thika ni kikwazo kikubwa kwa wengi wa wakulima kutoka sehemu hiyo. Umbali huo umetajwa kama kizingiti kikuu kwa wengi, kwani wanapoteza muda mwingi kusafiri, pia kutumia nauli kubwa, suala ambalo linaondoa umuhimu wa ruzuku ya mbolea.
Wale ambao wamelisi mashamba wanatakiwa kuja na nambari za wale ambao wamewajirisha au mashamba. Tuseme kwa mfano, shamba sio langu, nimelisi. Mwenye hilo shamba nipatie nambari ya hilo shamba nije nijisajili nalo. Namba 2, kama nalima shamba la forest, niandikishe ni forest land. Kwa hivyo hakuna vipingamizi.
Kutoka kwa chief tukaendelea namna hii. Sasa tukalea process mpaka hapa, na sasa wakati tuliingia hapa sasa tumeambiwa tena hatutalipia hapa, na tumekuja hata jana tulikuwa hapa tukaambiwa tuje asubuhi, na baada ya kuja sasa tukaambiwa lazima tuende Limuru.
Katika kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro amewasihi wakazi kutumia msimu huu wa mvua fupi kupanda mimea inayostahimili ukame baada ya kiangazi kikubwa kushuhudiwa. Mung'aro amezungumza wakati wa kutoa chakula cha msaada katika maeneo ya Magarini, Ganze, Kaloleni, Kauma na Malindi.
And the biggest problems that they are having here is a lack of food or insufficient food. There is insufficient water. We have records of very many water sources that have dried. So people have to walk longer distances to go and fetch water. In the process, we are seeing children dropping out of school as they go to search for water, as they go to search for food.
Katika kaunti ya Meru, wakazi katika eneo bunge la Buuri wanatarajiwa kufaidika kutokana na ujenzi wa bwawa kwa shilingi milioni 40. Ujenzi huo unafanikishwa na kituo cha kuhifadhi wanyamapori cha Lewa miongoni mwa wahisani wengine. Mradi huu unatarajiwa kukamilika baada ya muda wa miezi 6.
Damu hii itaweza kusupply watu kama 25,000 na itaweza kubadilisha ekari karibu 4,000 kufanywa irrigation, especially drip irrigation area ya eneo hizo nimesema Matunda, Subuiga na Ntumburi, ambao sana wana rely kwa maji ya mvua.
Kama Ngarenithing tuna furaha kwa sababu hii ndiye damu ya kwanza ambayo imekuja kusaidia area hii ambayo ni kame sana, na tuna nia ya kuwa na damu zingine katika area hii yetu ya Ngarenithing.
Na katika kaunti ya Embu, washikadau kutoka mashirika 15 ya kidini wametoa wito kwa kuwepo kwa kilimo maalum na mseto wa mbinu za kilimo ili kuongeza uzalishaji wa chakula hasa wakati huu wa mvua inayotarajiwa sehemu hizo. Mashirika hayo yalikuwa yamekutana chini ya benki ya nafaka ya chakula ya nchi ya Canada kusimulia uzoefu wao kwenye kanda tofauti za ekolojia na kilimo.
Wherever they are in those rural areas, so that they can be able to build the capacity of the farmers, to enable them to learn more about conservation agriculture and other climate smart solutions, so that they can be able to increase their production. What we have seen in the recent past is where farmers have been able to increase their production, in fact, more than the level of their food security. And now what has been the main question from most farmers and most communities that we work with, it's now that I am fed or I have enough for my family, where will I take the excess?
Conservation agriculture has got three main principles, which include minimum tillage, soil cover, and crop associations. So this technology promotes minimum disturbance of soil and encouraging permanent soil cover.
Martin Mwangi, NTV.
Na mtazamaji, natumai kwamba wanaoathirika na ukame.